Naam, kwa kiduchu tu katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu kwa kiduchu tu niweze kuangazia. Nianzie katika eneo la Mukenyi kule Narok, eneo la Mukenyi kule Narok. Nikafika kule basi kuna mwanadada mmoja wa hapa alivunja simu aliyopewa na mumewe kama zawadi alipojua kuwa jamaa huyo alikuwa akiitumia kuwasiliana na mpango wa kando. Duru zasema kwamba jamaa huyo alifika kutoka mji wa mbali anakofanyia kazi na kumkabidhi simu mkewe. Mkewe alijawa na tabasamu kupata simu ya kisasa baada ya kutumia mulika mwizi kwa muda mrefu. Lakini mambo yalienda kombo mwanadada huyo alipopekua simu hiyo na kujua mumewe alikuwa akiitumia kutumiana jumbe za mapenzi na kisura mmoja. Kwa hiyo basi akapata, yani kuna siku ya mwizi kushikwa, ndio hiyo za mwizi ni 40. Kwa hivyo aliwasiliana na mtu akatuma SMS alafu zikabaki ndani. Hii na alafu anachukua simu yenyewe anapelekea mkewe. Baadaye akapata kujua kwambia alivunja hiyo simu. Akasema sitaki. Kama ni hivyo sitaki. Haya, sijui kama alifanya vyema au sio. Na mwanaume naye. Anyway, tuwe waaminifu kwa ndoa zetu. Naam. Kutoka kule basi Narok nikavuka mpaka eneo la Ngoliba Thika, ambapo kule Thika kuna mlofa mmoja wa hapa alifukuzwa na wahudumu wa hoteli moja kwa kunuka shombo mwilini eti. Inasemekana kwa jamaa huyo alikuwa mchafu kupindukia licha ya kuwa na pesa za kununua chakula, vileo na kadhalika. Lakini hata hivyo wahudumu walimshauri arudi nyumbani akaoge baada ya wateja wengine kulalamika na kutisha kuondoka. Yaani jamaa ako pale lakini anuka shombo eti. Ai, watu tupende maji. Hata kama kuna kijibaridi katika eneo la Thika, ai bana, watu wapende maji. Wanaume tuoge, au sio? Anyway, nikatoka kule basi mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Kilifi mjini. Kilifi mjini kuna kisanga kilishuhudiwa katika duka moja mjini hapa, mwanadada alipomfokea mumewe kwa kumpa masharti ya bidhaa alizofaa kununua. Kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alitoka kazi jioni na kuandamana na mkewe dukani kununua bidhaa za matumizi nyumbani. Yaani jamani, mkaziaji kwa pesa, mpaka akitoa pesa mama anataka kununua vitu, bidhaa za nyumba, anatoka na mama mpaka aende naye kufanya shopping ili apime mama, nunua nyanya mbili, nunua mafuta kale kadogo, nunua. Wazee, bajeti unapiga mpaka unaenda mpaka dukani, unaenda kununua mpaka mboga na nyanya na kitunguu. Wacha hizo. Anyway, mpaka mama ikabidi akamzushia, akaleta kelele sana. Haya, ni Kilifi mjini, semi kitu. Napomalizia malizia basi kule eneo la Njiru, nikarudi hapa Nairobi, eneo la Njiru ambapo basi yasemekana kuna wapangaji kwenye ploti moja mtaani humu eneo la Njiru hapa Nairobi walitishia kuhama baada ya kubaini kwamba walikuwa wakiishi na mganga. Ukipata jirani yako ni mganga, ndio wateja watu wanakuja wengi, unashindwa, kumbe ni wanakuja kuona mganga. Utahama ama utamhamisha? Kwa hivyo walitishia mwenye nyumba akamwambia huyu asipohama sisi tunahama. Eneo la Njiru. Na Kabati Kitui basi kumalizia, kuna buda wa hapa alitisha kumnyima mwanawe urithi asipooa. Yadaiwa kwamba jamaa huyo alikuwa akitangamana na wanawake kama wanaume lakini wanaume wengine, lakini jambo linalo mtia babake wasiwasi ni kwamba alikataa kuoa. Yaani yeye anakaa tu, miaka imesonga na hata ashtuki. Baba anamwambia oa, baba akamwambia usipooa mimi sitakupatia urithi, utakaa utajipanga. Wanaume lazima utishiwe ndio uoe. Ai, okay. Semi kitu ni katika Pitapita za kwangu nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Kuishi kwingi kuona mengi na vile vile pia kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.